Hizi ni stori za Wasafi Media na mimi ni Sharom Robati kutoka Iringa wilayani Mufindi. Wafanyabiashara wa magogo wilaya Mufindi mkoani Iringa wamelalamikia bei ndogo ya ununuzi wa magogo kwenye viwanda vya Wachina, huku wakiomba serikali kuweza kuwasaidia ili waweze kunufaika na sekta hiyo ya uwekezaji katika misitu. Hayo yamezungumzwa na makamu mwenyekiti wa umoja wa wauza magogo wilayani Mufindi, Catherine Sinda, kwenye kongamano la uwekezaji katika sekta ya misitu, ambaye ameeleza kuwa wafanyabiashara wa magogo hawanufaiki katika uwekezaji kwenye sekta ya misitu kutokana na kutumia gharama kubwa katika ununuzi wa magogo, huku bei ya kuuzia ikiwa chini zaidi.
Sisi kama wafanyabiashara na ni wananchi wa Mufindi, sisi tuna maumivu makali kuliko wao wanaokuja kuwekeza kutoka kule nje. Wafanyabiashara sisi wa vigogo hatujapata manufaa sana kwenye uwekezaji wao wanaosema uwekezaji wa sekta ya misitu unafanya nini? Unaokoa. Wafanyakazi wafanyabiashara wa vigogo tumeenda, mitaji yetu imeenda imekatika. Sekta hii ya uwekezaji kwenye vigogo haijawa nzuri sana. Tumefika sehemu mitaji tumekopa imekuja kukatika, na wametusaidia kidogo, lakini sio sana. Kuna watu vijijini kwetu huko mashambani ni wakulima wa misitu, wa miti, hawajafaidika sana. Tuna wimbi kubwa sana kulingana na uwekezaji wa sekta ya misitu. Tunaomba serikali tusaidie kupitia hii sekta ya uwekezaji wa misitu.
Bei ya uuzaji wa magogo imekuwa hafifu sana. Baada ya kukatika mitaji mingi, wamesimama biashara na kesi kubwa ni hiyo bei. Kwa hiyo sasa kumekuwa kuna wimbi kubwa sana kukosa ajira, sababu sekta hii tunaweza tukaiangalia tukiangalia kwa mapana imeajiri watu wengi sana ndani ya wilaya ya Mufindi.
Akijibu kuhusu malalamiko hayo ya wafanyabiashara wa magogo, Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Damas Ndumbaro amesema suala la bei ni makubaliano kati ya mnunuzi na muuzaji, hivyo serikali inajiepusha kuingilia bei isipokuwa bidhaa muhimu katika jamii.
Swala la bei siku zote unapanga mnunuzi na muuzaji. Serikali inajiepusha sana kuingia kwenye bei, isipokuwa kwenye zile bidhaa muhimu sana katika huduma za jamii kama mafuta, umeme, maji na bidhaa nyingine.
Sanjari na hayo, Waziri Ndumbaro amewataka wafanyabiashara hao kuunda umoja utakaowasaidia kupanga bei elekezi katika ununuzi na uuzaji wa magogo ili kuondokana kabisa na changamoto inayokabili kwa sasa.
Lakini hizi nyingine ni soko huria. Kwa hiyo tuwashauri waunde vyama vyao, wawe na bargaining power katika kununua. Serikali iweze kwenda pale kukuambia bwana, huyu anataka kuuza magogo, wewe mpandishie bei. Sio kazi ya serikali.